Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Kenyan comedian Eric Omondi amewashangaza wengi baada ya kushare video akiwa pamoja na mtoto wake Keila, na hii inawadia few days ago pale ambapo Eric Omondi na ex fiance wa kwake Lynne Njihia walitengana, na hizi news za kutengana kwao zilikuwa shared na Lynne Njihia ambaye aliweza kushare pale kwenye ukurasa wake wa social media na kusema kwamba hawapo pamoja na Eric Omondi kwa sababu anataka kufocus na maisha ya kwake na kuna dream kadha wa kadha ambazo angetaka kuachieve pale, na akasema kwamba hivi sasa focus ya maisha ni ya kwake na mtoto wake Keila Omondi. Na baada ya breakup tuliweza kuona kwamba Eric Omondi aliweza kushare details pale kwenye ukurasa wake wa social media, details ambazo ziliweza kuzungumzia about their breakup, pale ambapo aliweza kusema kwamba dust is constant in a relationship even at 40, na kusema kwamba breakup is inevitable. Hii ikaweza kuonyesha kwamba hawashatengana, na kuna Wakenya kadha wa kadha ambao waliweza kufeel kwamba maybe hawa walikuwa tu waki clout chase. Na baada ya Eric Omondi kuweza kushare hii video, haya yote yameweza kubadilika na wengi wakaenda mbele na kusema kwamba maybe ilikuwa ni ku clout chase ndiposa waweze kugain popularity kama jinsi ambavyo maserebo hapa Kenya hufanya. Na ukiangalia vyema kabisa kwenye video Eric Omondi anajibamba kweli kweli na huyu mtoto wa kwake, na kuna kitu ambacho netizens waliweza kukiona, kitu ambacho kiliweza kuonyesha kwamba Eric Omondi na Lynn hawajatengana ila wapo pamoja. Na hii ni baada ya netizens kuweza kunotice kuna picha ambayo ni ya Eric Omondi na huyu mpenzi wake Lynne Njihia na pia Keila wakiwa pamoja, na ilikuwa imewekwa pale kwenye ukuta pale, na hii inaonyesha kwamba wako pamoja, kwa sababu kama wangekuwa wametengana Eric Omondi angeenda mbele na kuweza kutoa hiyo picha hapo kwa ukuta ndiposa isilete hali ya mshiki mshiki pale kama jinsi ambavyo watu wengine hufanya. Na hii video imeweza kupokelewa vyema kabisa na Wakenya ambao walisema hivi, na wenye wameachana ni wagani? Na Nyari Mwalimu akasema hivi, alafu kuna wangu nimemwekea wimbo dance, kazi ni kuruka kama Masai. Peri, hizo tabia za Afrikana zimeshika huku. My Happiness akasema najua mko hapa wenye Keila anashinda kudance. Na Kero anasema kashajua kazi jameni ni ya kuchekesha watu mapema ndio best. Brenda Valerie, hii ndio ile nyumba niliona Lynn akionyesha kwa Instagram, hawa watu hawajaachana. Na kuna huyu pia anaitwa pia alisema napenda tu move za huyu mwanadada. Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale.